Baba amefanya makosa kushikana na Ruto. Uchafu ya Ruto yote iko kwa baba. Sikudanganyi. Angalia. Raila wapi? Raila wapi? Raila wapi? Raila wapi? Raila wapi? Ruto wapi? Ruto wapi? Wameonyesha kwa nyumbani. Mr. Speaker, ndio maana ulikuwa unataka siongee juu wewe umeingia serikali. Hapa tutaongea Mr. Speaker. Unaona, naona uko na secretary ya serikali leo, hata mnazungumza tu hivyo. Hata sasa hivi hataki kuchukua microphone. Ushapewa kitu unaambiwa Steve asiongee. Hapa mpaka niongee, kuna mambo nimetoka nayo State House. Wenye Alfayo ajue Mr. Speaker. Mzee ako hapa anajua alituma kijana pande ile. Si unaona amenyamaza miguu anapiga. Mzee ako sawa. Mimi naambia Raila, niliwaambia hapa Mr. Speaker, baba akienda AU na Ruto anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Anaanguka. Anafanya nini? Kurudi obvious atarudi hata akishinda. Kwani akishinda atakaa huko hata nyinyi pia. Si akishinda pia atarudi hapa. Lakini sasa mimi niliwaambia atashindwa. Kwa nini? Hapo na William Samoei Ruto, mtu mwenye amerankiwa in the world, mtu wa corruption namba B. Wewe unachukua mtu mwenye ameokoka, alafu unatembea na mtu mwenye anaiba, mtu mwenye anaua Gen Z, mtu mwenye amechukua pesa zetu. Mr. Speaker, ilikuwa ngumu hapa, naona bado kuna. Mr. Speaker, mimi nilikuwa wafuasi sugu wa baba Raila Amolo Odinga. Sawa Mr. Speaker, na mimi ukiongea mambo ya Raila Amolo Odinga vibaya, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kukurukia hapa, na bado hiyo iko kwa damu hiyo. Makosa tu Raila alifanya kuungana na Ruto. Ruto alikuja kwetu. Ruto hata ni vizuri chama la hapo Mr. Speaker. Ruto alikuja kwetu Kanyagwal na Kalonji project pale Kanyagwal. Wacha nikwambie, ndio maana mimi siwezi join hiyo nini yake. Kanyagwal ni hapo karibu kwetu hapo. Alienda pale akasema ata kuna project anafungua pale Mr. Speaker. Kuna ile bimu aliweka ya kuandika kama hii bunge la mwananchi. Wameweka hapo, saa hii ukienda hapo Mr. Speaker, grass imefika huku. Hata huwezi ona hiyo billboard. Imefika huku. Sasa unataka kuniambia ni support Ruto mimi? No, siwezi. Siwezi support Ruto mimi. Atengeneze hiyo project. Baba mwambia Ruto atengeneze project za Kanyagwal. Akitengeneza nita support Ruto. But now mimi sijui mahali niko. Kwa nini Mr. Speaker? Yaani sisi unajua watu wakisimama hapa wanasema baba ni mbaya, baba ni mbaya. Na huyu baba ndiye amewaweka hapa. Wajaluo ndiye amewaweka hii kabila yote hapa. Yaani si baba ni Mjaluo. Si ndiye ameweka hii kabila yote hapa mpaka wewe Speaker. Sasa mimi hushangaa sana. Mtu akisimama hapa anatusi baba. Na ako hapa, si mtusi baba kwako. Nipe time my friend. Hii nyumba ni yangu, si umesikia hivyo? Mtu anasimama hapa anatusi baba Mr. Speaker. Baba yeye amemaliza yake. Baba yako akishamaliza hata saa hii Mr. Speaker utaretire. Kwa nini unaretire? Huko na ndevu, saa hii uko na ndevu. Huko na bibi, saa hii uko na bibi. Huko na mtoto, saa hii uko na mtoto. Utakufa uache mtoto wako aendelee kizazi na kizazi na kizazi. Baba saa hii ile miaka yenye amefika, baba anataka kae karibu na moto. Sawa? Baba anataka kae karibu na moto. Wewe kama unalilia, lilia baba yako. Hiyo tu. Sisi wenyewe tuchukue akili yetu tuweke nani tutachagua akiwe kiongozi wetu. Nataka kuambia Alfayo wako hapa. Kuna ile kampuni Alfayo, ndio nataka nikwambie Ruto anakula mpaka watoto wake. Kuna ile kampuni inajiita KVDA. Enda uangalie hiyo kampuni iko hapo Rift Valley. Imefungwa, watu wanalia, Ruto amesema hiyo land anachukua. Enda uangalie hapo. Kuna ingine hii ya SHA unaongelea hapo kudanganya watu hapo. Kuna mama ako hapa Kenyatta hapa. Alikuwa Mr. Speaker, huyo mama alikuwa na 6 billion B. SHA imelipa hata juu. SHA imelipa 23,600. Familia huyo msichana walichukua msichana wakapeleka nje. Huku wanaongea wakiwa nje. Sasa hiyo ni nini? Serikali yetu imefail.
Ruto angeendelea na NHIF, aimplement, aweke mzuri. Yeye anakuja hajaongea hata na investors. Mimi ni private investor. Kama hujaongea na mimi, utakuja nikutibu na dawa yangu. No. Saa hii zote tangu Ruto aingie kwa serikali, sikia, wewe ni daktari na hujui ni nani Alfayo. Saa hii madaktari, ngoja kidogo, nimekuambia hii nyumba ni yetu. Madaktari 1500 kutoka Ruto aingie wameresign kazi na wako nje. Hiyo kama hujui enda ukaconfirm. Sasa mimi nataka kukuambia saa hii Mr. Speaker, baba akiwa Kisii, Mr. Sam utanisamea, huko ni nyumbani. Ni jirani tu. Hivi uko Sondu, hapo si ni Wajaluo.
Yaani unamaanisha Kisii kwa Nyanza?
Ai.
Na sasa bargaining power ya Raila KICC kama Kisii wamejitoa iko wapi?
Na hapo mahali alikuwa anaongelea hapo, hapo ni Wajaluo ndio wengi hapo. Si ndio nataka niendee sana. Siulize Uingereza ako hapa. Hata mzee ako hapa anajua. Hapo ndio Wajaluo wako wengi hiyo area. Baba amefanya makosa kushikana na Ruto. Uchafu ya Ruto yote iko kwa baba. Sikudanganyi. Angalia Sam, Mr. Speaker, nikiambia vice of the bunge la mwananchi, kama saa hii baba alikuwa anazunguka Kenya. Si ni kweli? Baba amezunguka Kenya yote. Akasema nasikia maoni ye, ati atasikia maoni yenu. Mliona baba alienda Mombasa? Mliona alienda Mombasa? Kuna mtu amukuona alikuwa huko Mombasa. Uhuru Kenyatta alikuwa huko Mombasa. Wakakutana na baba kwanza. Ndio nikwambie baba ni mjanja sana. Ndio maana unaona Wakisii wamekasirika. Na hiyo ni right ya Wakisii kukasirika. Sasa ile msisi unatudhulumu unatumikana wewe, tutakasirika. Baba akaitwa na Mama Uhuru. Juu Uhuru ako na interest na Matiang'i Sam. Baba akamwambia huyu mtu mwenye unaenda Uhuru ameniita, naomba tuende Mombasa tukutane siku fulani tuongee. Juu huyo jamaa kuna vitu anataka tusaini. Kwa hivyo tukutane kwanza ndio tukutane na president. Wakakutana na Uhuru. Uhuru bado akamwambia wewe nataka ukae usupport nani? Matiang'i. Baba akasema Matiang'i bado. Sasa hiyo ni jibu hiyo. Hiyo ndio imekasirisha Wakisii baba. Kwani wewe Matiang'i sasa kuna mguu mbili kama baba? Kwani Matiang'i hana macho? Kwani Matiang'i si Mkenya? Ama ni juu wachache? Kwani Wajaluo wako ngapi? Jaluo ni kichwa ngumu na kusoma sana ndio inawasaidia. Hiyo tu, kama si kusoma sana na kichwa ngumu na kujua maandamano, hakuna Mjaluo ulikuwa unaona hapo mbele. But Mkisii sasa sijui ni jirani yetu, lakini sasa hivi tutaanza kuwa train. Unaona walitoka, this time walitoka hawakurusha mawe. Next time wakitoka baba, wachana na Ruto. Hawa ni vijana. Vijana wame lose trust from you. Alafu sasa unaniambia ati nifuate Munyoro, sijui Munyoro, sijui nani. Huyu cheki, huyu ndiye alituambia. Huyu sasa amekuja, zile vitu zote zenye anatuambia Ruto anauza, walikuwa na yeye. Ile uchungu anasikia ni hiyo. Sasa Wamunyoro wako hapa kuambia nyinyi ukweli Kenya walikuwa wanafanya. Nyinyi wakumbuke wa Kenya ni venye mnasahau. Nani huyu Khalwale akisema Kimunya must go. Kwani ni nini ilikuwa inauzwa? Grand Regency ilikuwa inaenda. Si mpaka na leo inaenda. Sasa kura yetu tutahesabu wapi, Mr. Speaker? Niambie. Watu wanasema wanataka kuja kuhesabu kura bunge la wananchi makazi zao. Hapa watu watatosa, Mr. Speaker. Ruto ameuzwa huko akisema kuna bunge la wananchi Embakasi South. Hapa ndio kura yote itahesabiwa. Wewe utakaa wapi, Mr. Speaker? Ruto atauza mali yetu yote. Venye ameshikana na baba, Ruto atauza mali yetu yote. Na mimi naomba hivi, juzi baba alikuwa anatembea Kenya yote, Wakenya wanamsikia. Si juzi Wakenya wakamsikia. Mbona wewe jiulize sana, wewe jiulize, mbona leo pia ametembea tu na amewachiwa jukwaa? Mbona hizi siku zingine hakuwa anawachiwa? Wakati tu amesaini hiyo kitu amewachiwa jukwaa na Wakisii. Baba awachane na Ruto. Baba awachane na Ruto. Yeye kwanza, kitu ya kwanza, kama angetaka mzuri baba, juu miaka yake saa hii hatuwezi tukamlaumu.
Akae na Ruto na yeye akule tu Ruto. Baadaye venye mmoja mwingine alisema tutamkujia, si ati atoke atupee direction saa hii. Tukishashinda Ruto ndio tunaendea baba tukiweka Ruto kwa jela. Hivyo tu, asante Mr. Speaker.